Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siku ya upandaji miti kitaifa huadhimishwa kila mwaka tarehe 1 Aprili. Hata hivyo, mikoa na halmashauri hutekeleza kampeni hii muhimu kitaifa kulingana na majira ya mvua za masika. Katika Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda, uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti unafanyika leo tarehe 3 mwezi wa pili kwa kupanda miti ipatayo 1000 katika eneo hili la shule ya sekondari Usimbili. Pamoja na shughuli za uzinduzi wa siku hii ya leo, jumla ya miche ya miti 3246 imesambazwa na inaendelea kupandwa katika shule za sekondari za Lungwa, Liamba, Kapalangao pamoja na maeneo ya makazi ya wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa msimu huu wa 23/24 Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda kwa kushirikiana na wadau wa hifadhi na upandaji wa miti imelenga kupanda miti ipatayo milioni 1.5 itakayopandwa katika maeneo ya taasisi za umma na binafsi, shule za msingi na sekondari, vyanzo vya maji, maeneo ya makazi na mashamba ya wananchi. Mpaka tarehe ya leo halmashauri imepanda jumla ya miti 366,156 ambayo imepandwa katika maeneo ya taasisi na maeneo mbalimbali ya makazi na mashamba ya wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, dhumuni la kugawa miche na kupanda miti katika maeneo ya shule zetu za msingi na sekondari ni kuhamasisha jamii kubwa ya wanafunzi kulinda, kutunza na kuhifadhi mazingira katika kutekeleza kampeni ya Mwanafunzi Soma na Mti. Siku hii pia inalenga kufikisha ujumbe kwa jamii juu ya kuhifadhi vyanzo vya maji na kuikumbusha jamii kuepuka vitendo vyote vinavyopelekea kusababisha uharibifu wa mazingira na misitu kama uchomaji wa moto ovyo na ukataji wa miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Taasisi ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania wilaya Mpanda katika kutunza mapori yanayotuzunguka, tuna mapori matatu, tuna misitu mitatu ya hifadhi ambayo ni Msaginya, North Mpanda na Mlele Hills. Katika kuitunza misitu hii, mwaka huu TFS wilaya Mpanda tumeotesha miche 500,000, miche 500,000. Lakini ni jukumu letu sasa sisi wananchi kuhakikisha miche hiyo tunaichukua na kwenda kupanda kwenye maeneo yetu, mashule, taasisi, kwenye maofisi yetu, lakini pia hata kwenye mashamba. Iko miti ya kivuli, iko miti ya matunda, iko miti ya mbao. Hii tulioleta hapa ni kidogo tu, ni michache, yaani ni kama tone, maana pale ile bustani ni kubwa, miti 500,000 ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo tumejipanga hivyo ili mweze mwaka huu muweze kupanda miti. Kwa hiyo ni jukumu lenu sasa wananchi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atakapozindua zoezi hili, mkuu, tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kugawa miche hiyo kwa wananchi. Ninakuomba mkuu afande, tunakuomba sana wananchi waweze kupokea maagizo yako au waweze kupokea pia hamasa yako, maana ni ya muhimu sana katika mustakabali wote wa uhifadhi.
Yoyote anayekata miti bila utaratibu katika wilaya ya Mpanda ni adui yetu namba moja, ni adui wa jamii, kwa sababu anatusababishia majanga yasiyokuwa ya lazima. Hapa tumesema miti ni uhai. Miti inatusababisha tunapata hewa safi, kupitia miti tunapata mvua kwa wakati. Miti pia ni chanzo cha sisi kuwa na afya njema, kwa maana ya miti ya matunda. Kwa hiyo yote, miti pia inatupatia sisi kupata fedha. Upo mradi wa hewa ya ukaa ambao tukitunza miti yetu vizuri unaweza ukatupatia pia fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo yote anayeharibu huu mfumo wa kupanda miti na kutusababishia sisi madhara kwa namna moja ama nyingine, huyo ni adui yetu na lazima tumkatae. Kwa hiyo usimchukulie poa wala usimtizame tu yoyote anayeharibu mazingira na wewe ukakaa mbali, kwa sababu kitendo anachokifanya kitakuja kukupa pia changamoto na wewe mwenyewe ambayo unashuhudia hiyo changamoto. Kwa hiyo tusikae kimya kwa kuangalia ama kwa kuona uharibifu wa mazingira ama ukataji wa miti.
Malizie pia kwa kuagiza halmashauri ambazo ziko katika wilaya Mpanda kwa maana ya manispaa ya Mpanda pamoja na halmashauri ya Nsimbo kuhakikisha miche milioni 2 inapatikana na inagawiwa kwa wananchi wetu, inapandwa, inalindwa na inakuwa kama ambavyo imekusudiwa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Ni lazima agizo hili la Mheshimiwa Rais litekelezwe katika halmashauri zote mbili, lakini pia tunalo agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye taasisi ambazo zinahusika na uhifadhi, na wenyewe ni lazima maagizo haya tuyatekeleze na yatekelezwe kwa wakati. Katika kipindi hiki cha msimu wa mvua ndicho kipindi cha kupanda hii miche milioni 2, kwa maana miche milioni 1.5 ni miche ya kawaida, miche ya kimvuli na kadhalika, na miche 500,000 kila halmashauri ni miche kwa ajili ya matunda, na miche hiyo ipatikane, ipandwe, lakini pia itunzwe.
Mama mkuu wa wilaya, tunashukuru sana kwa kutuletea hii miti. Asiyejua maana hatoelewa maana. Sasa kwa niaba hiyo ya wananchi nashukuru sana na lai kwa mabalozi wenzangu, sisi ndio tuko kule chini kwenye shina, tusimamie ile miti. Tukisimamia ile miti mabalozi itakuwa, lakini kama endapo tutazembea mabalozi, ile miti haitokuwa. Kwa hiyo tusimame imara mabalozi.